Na mtazamaji wa Jemedari TV na Peak Time Media, tupo hapa 312 jijini Dar es Salaam, baa ya Dar Service Park ya Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania JWTZ. Shughuli ya upimaji afya ikiwa imekamilika, tupo na dokta ambaye alikuwa akifanya shughuli hii. Tuanze na majina yako.
Kwa majina naitwa Hadija Hamisi Muchenyi, daktari wa kamisheni za kusimamia ngumi za kulipwa Tanzania.
Pengine leo zoezi la upimaji afya limekwendaje?
Leo zoezi nashukuru Mungu limekwenda vizuri sana. Nilichotarajia kupima na mabondia wote wamefika, japo kuna baadhi hawajafika, ila zoezi limekwenda vizuri, nashukuru Mungu.
Ukiachana na ambao hawajafika, kwa wale waliofika, kuna changamoto yote ambayo imejitokeza hapa na pale?
Hapana, hili zoezi liko on, wote wako vizuri. Wataendelea na afya zao zote ziko sawa.
Pengine imekuwa kwa hivi karibuni ikiwa inaonekana kwa watu wanapima ama mabondia wanapima kabla ya pambano, then siku ya upimaji uzito tena wanapima. Kwenye hili swala Watanzania wangependa kupata ufafanuzi.
Okay, ni swali zuri sana. Wanasema katika mikanda ya dunia kuna ile mikanda ya WBF, WBO, WBC na mingine yote ya dunia ambao wanachezea ngumi za kulipwa. Ni sheria bondia apime afya yake, ambao tunatoa damu, tunapima magonjwa ya HIV, hepatitis ambao ni homa ya ini, magonjwa ya zinaa ambao tutaangalia bakasende na magonjwa mengine. Tunapima wengi, tunapima na glucose, yani tunapima sukari kwa sababu mabondia wengi wanakuwa baada ya mazoezi wanachoka. Unaweza kukuta bondia ameanguka, labda unasema kwa nini ameanguka, kumbe sukari yake labda iko low kwa sababu ya mazoezi magumu, kula kwenyewe kunakuwa wanajua wenyewe. Kwa hiyo tunapima na hicho, na wanawake kwa ujumla tunapima kuangalia kama wana ujauzito.
Tunafahamu mabondia wengi wa Tanzania wamekuwa sio wenye kufuatisha swala la afya, swala la kujijali kwa namna moja ama nyingine, baadhi yao. Pengine labda kwenye fight ama kwenye pambano ilishia kutokea shida yoyote ambayo ni ya kiafya ambayo imetokana na kutokuwa na afya nzuri na mtu akafosi kupanda ulingoni, baadaye mkaja kugundua kuwa alikuwa hana afya nzuri?
Hapana, ndio maana tunapima afya zao wakiwa kama hata kama imebakia wiki mbili fight ichezwe, wakiwa na afya mbaya, huwa yani vipimo vyao vitaonyesha kuwa haviko vizuri, lazima tunastopisha pambano, hatoendelea. Hatujali kuwa promoter ametoa gharama gani, kamlipa bondia vipi, lakini tunachojali ni afya. Kama akiwa na afya mbaya hatopanda ulingoni.
Tunafahamu basi ukitembea na muuza ama mtengeneza vyuma, fundi welding, na wewe lazima utakuwa mtengeneza vyuma. Ukitembea labda na tuseme mwizi, na wewe utakuwa mwizi. Wewe unashinda sana na mabondia dokta. Pengine na wewe zinatoka ama ndo hivyo?
Yaani niwaambie kitu kimoja, kwanza wananitoa stress, cha pili wamenifanya nimekuwa mbabe, yani sikatai. Hicho kwa kweli nakubali. Nimekuwa mbabe, najiamini kama niko na wao, lakini huwezi kuamini. Mpaka watu wananiambia mbona siku hizi doctor umebadilika? Lakini kwa sababu nimezoea, unajua ukikaa na askofu utakuwa askofu kama unavyosema kauli yako. Lakini hawa wenyewe ni wababe. Kwa hiyo kiasi kwamba kuna sehemu zingine mabondia na ubabe wao, lazima nitumie ubabe.
Lazima na
Nikishatumia ubabe ni kiasi kwamba umenijenga, nimeadapt vitu vile kwa kweli. Hizo sikatai.
Sasa una lipi la kuambia Watanzania kuelekea usiku wa mabingwa tarehe 26 jijini Arusha?
Nachokuambia kuwa Watanzania wote pambano lipo, waje kwa wingi Arusha. Najua watu wa Moshi wengi, wa Arusha, wa Masai wenzangu wanapenda kwenda Arusha, kwenda kusherehekea sikukuu zao. Naomba waje Arusha kuangalia mapambano yetu. Watakaoshindwa waje wafungue kingamuzi cha Azam TV, waangalie pambano ni mazuri, wasikose uone, sababu hii dabi ngumu ya Mabibo na Manzese. Karibuni sana mje kujionea wenyewe.
Shukrani sana. Na mtazamaji wa Jemedari TV, huyo ni Dr. Hadija, professional doctor kutoka TPBRC, Commission ya Ngumi za Kulipwa hapa Tanzania, na amesema zoezi la upimaji afya kwa mabondia ambao watapanda ulingoni katika pambano la usiku wa mabingwa tarehe 26 jijini Arusha AICC limekwenda vizuri kabisa, na amewaomba Tanzania wajitokeze kwa wingi kushuhudia pambano hilo, na ambao wapo majumbani wafungulie vingamuzi vyao vya Azam waweze kupata burudani. Mimi naitwa Hamadi Kombo, nyuma ya kamera yupo Abu, na kwa namna moja ama nyingine usiache kusubscribe, kulike kupitia Jemedari TV. Instagram tunapatikana kama Official Peak Time. Tukutane muda na wakati mwingine.